Jamani, nilikuwa nina shuti nimemaliza sasa hivi mnanitumia iko kiklipu cha huyo ajuza wenu. We ajuza, hebu koma kwanza, koma kama ulivyokoma, komaga. Alafu nikwambie tu ulivyokuwa na sudi mbaya na ham, yani wanavyokuona watu we katuni, Tanzania imefurahi, watu wakupendi. Hebu soma hizo comments kwanza, pitia hizo comment alafu ndio utajijua cheo chako. Wanakuona kama za mwamwa hamnazo, wanakuchallenge eti sisi tuache shughuli zetu kuongea. Tumekuongelea, tumekujibu kile ambacho wewe umefanya. Huwezi kumzungumzia DIDA tukakuacha. Eti DIDA kaiomba msamaha, hatuonyesha alipokuomba wewe msamaha DIDA wapi? Hanaga nidhamu ya uoga mpaka anaingia kaburini yule dada kumwomba mtu msamaha. We komaga we, usidanganye watu mtoto. Mtoto koma wewe, eti mimi kiki kwa ukiki gani? We mtoto cheza unapochezaga we, hizi namba nyingine cheza unapochezaga. Hey. Ha! Kwanza tumefurahi hatari, nikwambie kama ulikuwa hujui. Anayekufuata kukuomba kitu si kufanya nini, anakuomba kisogo. Tumefurahi jengo nzima kuanzia walinzi mpaka wafagiaji jengo, tumefurahi, jinamizi limetuondokea. Upo, nikwambie tu kama naogopa kukwambia, tumefurahi. Nenda mpaka BBC, ukiacha BBC nenda Radio Maria. Upo? Ah, mtu gani una vigimbi wewe? Ah, kikojozi mkubwa wewe. Nyoo. Wewe tena mkome DIDA, mkome, komea hapo hapo. Kama wewe bipolar, mi bipolar. Yaani tutakuta unavyotaka ndio tunavyotaka sisi. Yaani wewe unavyotaka ndio sisi tunavyotaka. Si upende kuongelewa? Sasa mimi nitakuongelea. Nitamuongelea marehemu mimi hapa. Maruhuni mkubwa wewe. Ya kikojozi.
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba hii inaonyesha jinsi gani ambavyo JUMA LOKOLE alikuwa anampenda DIDA kutoka moyoni, yani ni rafiki wa kweli haswa, kiasi kwamba kuona kwamba DIVA amekuja kumzungumzia vibaya rafiki yake marehemu, ni kwamba Juma amekuja kumwashia moto, hataki kabisa mambo kama hayo ya happen, japokuwa rafiki yake amefariki. So kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamempongeza, watu wengi sana kiukweli wamempongeza JUMA LOKOLE kwa jinsi ambavyo kwa kitendo ambacho amekifanya kusimama kwa ajili ya rafiki yake marehemu DIDA. Umeona, baada ya DIVA kumsema vibaya, Juma amewasha moto. So ni kitu ambacho watu wengi sana wamependezwa na hiyo issue huko mtandaoni, sio wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao kumpongeza na kumsupport JUMA LOKOLE kwa kustand up for DIDA, japokuwa DIDA ameisha fariki. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Na JUMA LOKOLE hapa chini ameweka caption hapa, ameandika kwamba bwana we kwenda wewe tumefurahi wote, wewe kwenda zako huko. Akaendelea kusema kwamba kikubwa ukome kumtaja DIDA kwenye upumbavu wako kikojozi. Eti hatukutaji, kumbe ulikuwa unangoja tukutaje jina upate kiki. Hatutoi kiki sisi kenge wa blue. Eti kilichokuondoa ndio hicho, Watanzania wamefurahi kuondoka kwako. Ulikuwa unatia hasara tu pale, si wa matangazo ya msiba wala kitchen party kwenda. Ameandika hivyo JUMA LOKOLE. So chanzo cha haya yote bwana ni kwamba hii bwana inamuhusu DIVA. Bwana, chanzo cha haya yote ni kwamba naam bwana, mambo ambayo yametokea ni mengi kweli kweli huko mitandaoni, lakini kubwa zaidi ni kwamba DIVA the Boss bwana ameamua kuacha kazi pale Wasafi, na sababu ya yeye kuacha kazi ni kwamba ameelezea kwa kinaga ubaga, yani kiundani zaidi, baada ya kupigiwa simu na Maimartha wa Jesse kuulizwa kwamba nini ambacho kimetokea mpaka yeye akaamua kuacha kazi pale Wasafi, wakati tumekuwa tukimuona kwa muda mrefu sana akiwa ana enjoy, akiwa anamsifia Diamond na anaelezea situation ambayo alikuwa anapitia kipindi yuko pale Wasafi, kwamba alikuwa anafanya kila kitu kwa upendo, lakini pia vile vile alikuwa anapata support kubwa, na pia alikuwa anasapotiwa na Diamond kwa karibu mno, na kila anachotaka alikuwa anapewa. Sasa baada ya DIVA kutangaza kwamba anaamua kuacha kazi Wasafi, watu walikuwa wanataka wajue kwamba exactly sababu ambayo imefanya DIVA kuacha kazi pale ni nini, na ndio hapo alipopigiwa simu na Maimartha na DIVA akaamua kufunguka yote kwamba sababu ni kwamba hajalipwa mshahara tokea Disemba mpaka mwezi wa sita.
Yani ni takriban miezi 7 Diva anadai kwamba hajapokea mshahara wake, jambo ambalo limemfanya aishi kwa shida kupitiliza, jambo ambalo limekuwa likimkera kwa muda mrefu, na ndio maana akaamua aache kazi pale Wasafi kutokana na kwamba kuna mambo mengi sana ambayo amepitia, changamoto ni nyingi. Apartment yake iliungua, lakini alikuwa hapati support yeyote kutoka kwa Diamond au kutoka kwenye media ambao anafanya nayo kazi. Watu ambao walikuwa wanamsupport ni watu wengine binafsi kabisa, kama vile wakina Saidi Lugumi ambaye ni mtu wake wa karibu, amekuwa akimsupport vikubwa mno. Umeona bwana, kila anapopitia changamoto, na at the same time alikuwa anafanya kazi hapo Wasafi na pesa alikuwa alipwi ya mshahara. Diva akaendelea kuelezea kwamba bwana, sasa hivi amekuwa akisemwa, yani kuna magrupu ya WhatsApp watu wanaingia huko kwa ajili tu ya kujipanga jinsi ya kumsema vibaya katika comment section huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviexpose, kama vile hivi karibuni alivyoacha Wasafi pale kazi, akaelezea kwamba hata mmoja kati ya wafanyakazi maarufu kabisa wa Wasafi, alikuwaga mfanyakazi maarufu pale Wasafi, namzungumzia Dida, anadai kwamba alikuwa ni nyoka kumbe kwake, na amegundua baada ya Dida kufariki. Kwa hiyo amekuwa Diva akipokea maneno mengi ya comment kwenye comment section, matusi, watu wakiwa wanamwandama, na kwa mujibu wake yeye anasema kwamba hayo yote yanatokea ni kutokana tu na kwamba ameamua kuacha kazi Wasafi. Sasa kwa mujibu wa Diva, baada ya kuona kwamba watu wanamsema, maana kuna kipindi kimoja pale cha Mashamshamu ambacho Juma Lokole anafanya ana present katika media ya Wasafi pale, kipindi hicho cha Mashamshamu bwana, ni kwamba kwa mujibu wa Diva mwenyewe anadai kwamba bwana, kipindi kizima kilikuwa tu ni kwa ajili ya kumsema yeye. Sasa bwana, hicho kitu yeye kimemkera, na akaelezea kwamba cha kushangaza aliona mpaka wakina Alia nao pia walikuwa wanachangia mada kumkandamiza yeye Diva baada ya kusema kwamba anatoka Wasafi. Sasa hapo ndipo ikafikia hatua kwamba Diva akaamua kuexpose baadhi ya siri ambazo watu wengi sana walikuwa hawazijui kuhusiana na hawa wafanyakazi wa Wasafi wakina Alia hao, ambapo kwa mujibu wa Diva bwana anasema kwamba wao wote walikuwa wanataka kuacha kazi pale Wasafi kwani hawalipwi, pia vile vile wanataka waende wakafanye kazi Crown. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diva bwana ameexpose mambo mengi sana kwamba wafanyakazi wengi tu pale Wasafi hawalipwi, wanataka waache kazi Wasafi waende za wakafanye kazi Crown FM, ambapo huko bwana inasemekana kwamba kidogo wako vizuri katika swala zima la kuwalipa wafanyakazi wao. Kwa hiyo Diva bwana ameelezea bayana kabisa kwamba wakina Alia bwana wanataka waache kazi pale waende kwa Kiba Crown FM. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi ni kwamba mambo yanakuwa ni mazito kweli kweli, mambo yanakuwa ni mengi bwana, tumefuatilia hili sakata kwa ukaribu, lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu, kwani tutakuwa tunakupa updates zote ambazo zitakuwa zina make headline kuhusiana na hii issue ya Diva tokea alivyoamua kuacha kufanya kazi pale Wasafi bwana. Tunaona kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, maneno yamekuwa ni mengi, amemtibua Juma Lokole kuhusiana na Maimartha. Kipindi cha Mashamsham chote kimekuwa ni kwa ajili ya kumchamba Diva the Boss, lakini pia vile vile wadau mbalimbali mitandaoni nao pia bwana wame kuna wadau pia huko mitandaoni na wenyewe pia wamekuja juu kweli kweli kumsema Diva kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza, lakini pia vile vile kutokana na mambo ambayo ameyasema kuhusiana na marehemu Dida. So endelea stay tuned hapa Trend TV, tutakuletea habari zaidi.